Sababu Iringa is a sleeping giant. Ni mkoa ambao kwa namna yote ile ni mkoa mkubwa kwa maana ya uchumi, ni mkoa mkubwa kwa maana ya utalii. Kwa nayo hakika kwa kuamua kuja Iringa wamefanya maamuzi mazuri ya kibiashara. Na mimi niwashukuru sana kwa kuja kuanza kuruka kwenye mkoa wetu wa Iringa. Na kwa kweli ukiangalia Iringa ni namba 2 in terms of GDP. Kwa maana yake ni mkoa mkubwa wa kibiashara. Na hakika ujio wenu utaongeza hali ya uchumi ya mkoa wetu, itaongeza utalii kwenye mkoa wetu, na kwa sababu hiyo italeta maendeleo. Kwa mimi niwashukuru sana kwa kuamua kuja kuruka hapa Iringa. Ni matarajio yangu hamtoishia siku 3 kwa wiki, baadaye mtakwenda siku 4 na siku 5 na hatimaye mtakwenda kila siku. Sababu nayo hakika mkoa huu watu wana uwezo wa kupanda ndege. Na biashara ya ndege ni watu kujaa, ndio biashara yenyewe. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuamua kuja Iringa. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena sana kwa kuamua kuja hapa kwetu Iringa. Asanteni sana. Karibuni sana.
Tumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Peter Serukamba, wewe ni kiongozi. Mimi kama msaidizi mkuu kwenye sekta ya uchukuzi, sisemi wakuu wa mikoa wengine hawafanyi, lakini hii hainizuii kumtaja Serukamba kama miongoni mwa viongozi ambao anaweza kutafsiri jambo la kimkakati na akalisimamia. Iringa ni sehemu ya kimkakati, ni sehemu strategic. Kuna utalii, kuna wafanyabiashara, kuna viwanda. Lazima upande wa uwanja wa ndege ukamilike na ndege ianze kuruka. Tumeshirikiana naye kwa ukaribu sana kuvutia mashirika yote haya kusimamia uwanja huu ukamilike. Na ndio maana unaweza ukaona ni kama amechelewa kidogo kufika, alikuwa na shughuli zingine, lakini bado akasema lazima nifike niwe sehemu ya kushuhudia jambo hili likianza. Tutumie nafasi hii kumshukuru sana rais wetu mpendwa kwa moyo wake wa uthubutu na kuhakikisha kwamba anasimamia kile anachokiona. Anajua umuhimu wa Iringa kiutalii, kimapato, kiuchumi na kadhalika.